Pride is a spirit.
Wala sio tu tabia,
It's not just a behavior.
kwa sababu kitu kinapokuwa roho manake kimeovercome tabia.
Because when something becomes a spirit, that means it's over behavior.
Kikiwa roho manake kiko juu ya uwezo wako kibinadamu.
If something is a spirit, that means it's above you as a human being.
Unajua kitu chochote kikisha shift kutoka kwenye tabia kikawa roho, manake wewe binafsi physical effort yako haiwezi kufanya kazi, ni mpaka Mungu akusaidie.
When something moves from behavior to become a spirit, that means you cannot help yourself.
Sasa ubaya wa kiburi, kiburi huwa kinaanza kidogo, wakati mwingine
So the bad thing about pride, it begins small.
kinaweza kuchomoza ndani yako,
It can come out of you small.
na usipokishughulikia
And if you don't deal with it, it grows.
kinakuwa kinafika mpaka size ya kati.
It grows to become medium size.
Sio rahisi wakati mwingine kujua kikianza kuchomoza,
Sometimes it's not easy for you to detect when it begins to grow.
na wakati mwingine sio rahisi wakati mwingine kujua kishafika kwenye size ya kati
And sometimes it's not easy to know when it's in medium size.
binafsi.
Personally, you cannot.
Lakini kuna kiwango kinafika kiwango cha juu, ndo kinaitwa kiburi cha uzima juu.
But there is the level it becomes highest level is called the pride of life.
Hapa ndo unakuwa hujali tena chochote.
Now there you don't care anything.
Hapa utafanya mambo waziwazi,
At that level, you can do things in the open.
utaongea mambo waziwazi, utawadhalilisha watu waziwazi, utafanya vitu waziwazi, na watakwambia matokeo unachofanya ni kama unaona una kiburi sasa,
You will speak things in the open. You will despise people in the open. You will do things and people will be telling you, and you'll be seen like you have a pride.
maana tayari kiko kwenye peak.
Because now it is at the apex.
Sasa mimi sio msingi wangu huo.
So that's not where I'm going to.
Kilichonishtua usiku wa leo ni Mungu aliponiambia dhambi haiwezi kumfanya amkatae mwanadamu
What shocked me this night, when God told me, sin cannot make God reject a man, but pride.
ila kiburi kilichotangulia dhambi.
That is going ahead of sin.
I was very shocked.
Nilishangazwa sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tulipokuwa wenye dhambi ndo Yesu alikuja, ni kweli si kweli?
When we were sinners, Jesus came to us.
Okay. Na tunajua watu wote kwamba Jesus loved the sinners.
Na tunafahamu kwamba Yesu anawapenda watenda dhambi.
Wangapi wanajua namna hiyo Yesu anapenda wenye dhambi?
Yesu anapenda wenye dhambi.
Lakini anachochukia ni dhambi ambazo hao watu wanazifanya.
But Jesus hates sin these people commit.
So Bwana akaniambia, Daniel,
So God said, Daniel,
mimi sijawahi wakataa wenye dhambi,
I never deny sinners, and I call them to myself,
tena nawaita kwangu, na naweza kuwasaidia kusafisha na kuondoa uovu wao.
and I can help them to cleanse them of their evil.
Lakini
But
kiburi kinachotangulia dhambi zao.
the pride which come ahead of their sin,
Kaambia Mungu sijaelewa, kama ambavyo naona sema mimi sijaelewa.
I told God, I don't understand. As you see, as now think, as now you say, I don't understand.
Yaani kama hapo ulivyo sijaelewa. Kama ninavyoongea hapa inakuwa ngumu kuingia.
As I speak now, it's hard for you to understand.
Lakini ni wazi unajua kabisa ya kwamba Mungu anawapenda watu wote,
But openly, you know that God loves all people, the righteous and the unrighteous people, sinners and those without sin.
wenye haki na wasio na haki, wenye dhambi na wasio na dhambi. Watu wote Mungu anawapenda.
God loves all people.
Tuache kuishi maisha ya kifarisayo. God love everyone.
Mungu anapenda kila mtu. Let's not be Pharisees.
Anachochukia ndani ya watu, anachukia dhambi watu wanazotenda.
What God hates in people is the sins they commit.
Sema amina.
Say amen.
Nao nikamwambia Mungu, mimi sijakuelewa, hii statement ni ngumu.
I told God, I don't understand this kind of statement.
Tena nikisema unapenda wenye dhambi, wa theolojia wako wananifuatilia, wengine
If you say you love sinners, the theologians are following up and
wanatafuta kujua huyu jamaa anataka kusema nini.
they are seeking to know where this one drives to.
Niambie vizuri unamaanisha nini?
God, clarify to me.
Mungu akaniambia kitu cha ajabu sana.
God said to me something very shocking.
Akaongeza pilipili kwenye kidonda.
So he added a cut on the fresh wound.
Akasema kiburi ni hatari kuliko dhambi.
He said, pride is more dangerous than sin.
I say Jesus Christ, you are still confusing me.
Nikasema, Yesu Kristo, unaendelea kunichanganya hapa.
Pride
Kiburi
ni hatari
is more dangerous than sin.
kuliko dhambi. Unamaanisha nini Mungu?
What do you mean, God?
Mungu akaniambia kinachotangulia ni kiburi
And God said, what comes first is the pride
kabla ya anguko.
before the fall.
Nikamwambia mimi sijakuelewa kabisa hapo.
I said, God, completely I am at blank.
Inabidi unifafanulie.
You are supposed to clarify for me.
Ndipo Mungu alinijibu swali gumu sana.
Then God asked me a very difficult question.
Aliniuliza swali gumu sana. Dhambi ya Adamu na Eva ni nini?
What was the sin of Adam and Eve?
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Unajua kuna maswali mengine ukiulizwa na mwalimu wako unaweza ukakurupuka ukajibu haraka haraka.
You know some questions.
Many questions ambazo Mungu aliniuliza mimi personally kujibu, naweza nikawa na majibu elfu. Tatizo ni kwamba niliwahi kuuliza swali, Mungu amewahi kuniuliza mimi ni nani? One day God asked me who I am.
Siku moja Mungu aliniuliza mimi ni nani?
Nina majina mengi ya kwake.
I have a lot of names for him.
El Shaddai, Elohim, Adonai, Ebeneza, niko ambaye niko.
El Shaddai, Elohim, Adonai. All those are names.
Yote ni majina yake.
All are the names of God.
And I failed to answer the question.
Na nikashindwa kujibu.
I say I don't know.
Nikasema sijui.
Kwa sababu issue sio kujibu jibu.
Because the issue is not giving the answer.
Issue ni jibu sahihi kwa wakati sahihi.
The question is having the correct answer.
Yaani anataka nimtambulishe yeye kwa wakati ule kama nani.
He wants me to introduce him as who?
Oh, wangapi wananielewa kitu nasema?
That moment.
Kwa wakati huo anataka umseme yeye kama nani.
At that moment, what does he want you to define him?
And I answered God, I said I don't know.
Na nikamwambia Mungu kwamba mimi sijui.
Akaniambia muulize Roho Mtakatifu.
He said, ask Holy Spirit.
It was a serious conversation.
Ilikuwa ni maongezi makini.
And I said, Holy Spirit, who is God?
Nikasema Roho Mtakatifu, Mungu ni nani?
Ndipo nikagundua Biblia inaposema Roho Mtakatifu yajua hata mafumbo ya siri ya Mungu. Now I come to say, okay.
Then I came to discover that when it says Holy Spirit knows the mystery of God.
I ask Holy Spirit, who is God now? Right now I have to answer this question.
Nikamuuliza Roho Mtakatifu, nani ni Mungu? Sasa nataka nijibu sasa hivi.
And the Holy Spirit whispers to me.
Na Roho Mtakatifu akanong'oneza.
He said, God is love.
Akasema kwamba Mungu ni upendo.
So kumbe Mungu alitaka saa ile nimtambulishe kama upendo.
So God wanted me to introduce him as love.
And I say God is love.
Na nikasema Mungu ni upendo.
So unajua sasa ukishalipatia namna unalijibu kwa furaha.
You know, when you get it correct.
Aha. I say God is love.
So I was so excited, I say Mungu ni upendo.
And he say if God is love, he is the source of love.
Akasema kama Mungu ni upendo, yeye ndio chanzo cha upendo.
Leo tena tukawa na mazungumzo magumu.
Today again we had a difficult conversation.
Ananiuliza yeye, yeye ndo kawafukuza Adamu na Eva bustanini.
He's asking me, he is the one who threw them out of Eden.
Alafu ananiuliza mikosa lao ni nini?
He's asking what was their mistake, Adam and Eve.
Wakati nimesoma vitabu vingi kuna makosa na madhambi mengine tumewapakazia hata sio dhambi zao.
I have read a lot of things, and some of them we pretend they are theirs, but they're not their sins.
Haleluya. Na kuambia watu wametunga mara tunda mara nini mara kuna dhambi.
I'm telling you, people have coined, and then God said, let us read.
Tusome. Hebu Mungu atusaidie kwenda kusoma kile kitabu. Oh my God.
God help us. Let us go and read the book of Genesis.
Sura ya 3
Let's go to read the book of Genesis and chapter 3
kuanzia mstari wa kwanza.
from the first verse.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Akamwambia mwanamke ati
What took Satan away from heaven?
cha kufanyeje?
The pride. The pride of what?
Cha kufanana na nani?
To want to be like God.
Okay, kwa ulichosoma nini kimempiga Adamu na Eva?
So what hit Adam and Eve?
Oh my God. Ngoja nikuonyeshe. Shetani alikuja kuangusha wanadamu kwenye nafasi ile ile aliyoanguka yeye.
Satan came to fail man in the same position he was.
Angalia maneno anayosema shetani hapa.
See the words of Satan here.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu.
For God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened and will be like God.
What makes Satan to fall from heaven was pride.
Nini kilimshusha shetani kutoka mbinguni? Ilikuwa ni kiburi.
Not just a sin, pride.
Sio tu dhambi, ilikuwa ni kiburi.
And what make a man to rebellious against God? It was a
Na nini kilimfanya Mungu binadamu aasi kwa Mungu? Ilikuwa ni kiburi pia.
Kwa hiyo mwanadamu naye anakula tunda anataka kuwa kama Mungu, kama shetani.
So man partake of a fruit wanting to become like God, just like Satan.
Kama ambavyo shetani alikataliwa mbinguni ndivyo na mwanadamu anakataliwa Edeni.
In the same way that Satan